And now introducing to you from blue corner, Stanley Eribo Edo Boy, represent Benin City, Nigeria. He have 19 bouts over 127, wins 18, and 11 coming by knockout with Orthodox Powerhouse. Please, all boxers come closer and let's hear the words from the referee. Mabondia wote tusogee kwa karibu kumsikiliza referee.
Gentlemen, I want to see clean fight. Here from here is good. Here from here is good. Obey my command. Protect yourself for time. Touch gloves.
Ngumi! Pambano la round 10. Second out of the ring.
Ule usiku ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu kubwa ndio huu hapa, Stanley Eribo Edo Boy kutoka Benin City pale Nigeria. Sifa yake kubwa ni kutumia jab, sifa yake kubwa ni kuweza kucontrol kile ambacho pengine anakipata mapema. Ndio maana unaona katika mapambano pia ambayo amecheza hajapoteza pambano lolote lile, na hiyo ni sifa yake ambayo ana uwezo mkubwa wa kumanage hiyo ring yenyewe pindi ambapo anapambana. Anaheshimu kwa kiwango kikubwa sana kile ambacho anakitengeneza, lakini hapa anakutana na Champagne one time Hassan Mwakinyo. Umati wa watu ulijieleza wakati anaingia kuonyesha kwamba huyu ndio yule bingwa wa WBA Pan Africa, UBO International, WBF International, Intercontinental, ABU, lakini vile na WBO Africa. Mataji yote hayo alikwisha pita nayo Hassan Mwakinyo. Acha tuone kwenye usiku hapa leo wa pambano la raundi 10 Mwakinyo atawapa nini wa Tanzania? Tuone Mwakinyo atawapatia kitu gani kikubwa Aidan.
Yes, na ukiangalia kwenye hii raundi ya kwanza Hassan ameanza na mguu wa kulia kama southpaw. Tunafahamu ni kiasili ni orthodox, lakini ni orthodox ambaye ana uwezo mkubwa pia wa kucheza na mguu wa kulia kama southpaw, na tunaona kwenye hii fight mpaka muda huu raundi hii ya kwanza ameanza na mguu wa kulia kama southpaw dhidi ya Eribo ambaye kiasili ni orthodox.
Haya, acha tuone kama nilivyokuambia, jab yake ndo ambayo Eribo anaitumia sana, lakini Hassan Mwakinyo ni bondia ambaye sifa yake kubwa ni nguvu alionayo. Anamiliki nguvu ya kutosha kwenye punch zake, lakini uwezo wa kubadilisha stance ni mkubwa kwa upande wake. Lakini kumbuka kwamba huyu ni bondia ambaye ukisha kutana na vigingi vingi wa bondia wa ndani pamoja na nje Tanzania hapa. Kumbuka moja kati ya pambano ambalo tana mfupa mgumu ni pamoja na yule la Tina Mpei mwaka 2019. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hili pambano la leo, je, atalinda nalo vipi Hassan Mwakinyo?
Na kimsingi kwenye career yake Hassan Mwakinyo amepata bahati ya kushare ulingo mmoja dhidi ya mabingwa wawili wa zamani wa dunia, Liam Smith na Julius Indongo.
Haya, na sifa kubwa ilianzia pale alipomtandika Sam Eggington. Chikaza vibaya sana pale Uingereza. Bado hujaona kitu kikubwa sana, pengine kila bondia akijaribu kumsoma mwenzie.
Raundi ya kwanza ni raundi ya oh.
Ndongo ni kama ameingia kwenye mfumo wa Hassan, pia combinations za kutosha, kitu ambacho Hassan anapenda kufanya hivyo. Tamshuhudia pale pia baadaye bila shaka yoyote. Hassan ni miongoni mwa bondia ambao anapenda sana body punch, na aliwaambia Tanzania kwamba mtashuhudia pambano ambalo hamkuwahi kuliona kabla, hamtanishuhudia nikiwa na namna nyingine ya uchezaji.
Mwisho round ya kwanza, pambano la round 10 kati ya Hassan Mwakinyo Champers, one time kutoka red corner, dhidi ya Stanley Eribo Edo Boy
Kwa hapa huyu hapo Edo Boy.
Na hii ilikuwa ni right ambayo Hassan alipiga kwenye upande ambao Eribo alikuwa kuiona, alipandishia juu.
kutoka blue corner. Asante za nguvu sana kwa Robin One Farmers, Bila kusahau Mr.
ya bega la Eribo na kuweza kumkamata, na kimsingi imekuwa ni raundi ya kwanza ambayo haikuwa na actions nyingi, lakini tumeona namna ambavyo Eribo of course ameanza akiwa down akijaribu kuchukua taarifa kwa Hassan, lakini Hassan pia mbali na kuanza down, kuna baadhi ya nyakati amejaribu kufanya baadhi ya vitu ambavyo pengine vitamsaidia kuweza kumpa taarifa kuelekea kwenye fight na kwenye round inayofuata, round ya pili.
Punguzo, QFK Motors, Euromax, Luna Trading and Logistics, Creative B, Big Time Media, Bongo Boxing Safari, Jam Groups, and California Village. Second out of the ring. Second out of the ring.
Ya, raundi ya kwanza imeisha kwa mabondia wote wamekuwa wakisomana na kuonjana vile.
Second out of the ring.
Ngoja tuangalie awamu ya pili itakuwaje katika mabondia wote wawili, Hassan Mwakinyo na Eribo.
Round ya pili, pambano la round 10.
Eribo ambaye pia amewahi kucheza na Mtanzania Ramadhan Shauri,
Yeah. Yes.
lakini haikuwa hapa Tanzania, ilikuwa ni huko Nigeria.
Yeah.
Na Shauri alipoteza. Kwa hiyo anapambana Mtanzania mwingine Hassan Mwakinyo. Ukiangalia jab yake ikiwa juu, kutengenezea engo vizuri sana.
Nice.
Eribo kwenye mchezo leo unaona kama kuna mabadiliko mengi ukiliangalia na mapambano ambayo umekuwa ukiyafuatilia, double jab ambazo zimemtikisa.
Yeah.
Michezo mingi Eribo amekuwa akiwaweka mbali zaidi washindani wake, lakini kuna muda hapo unamuona Eribo ni kama anataka kushindana na Hassan Mwakinyo ambaye sifa yake kubwa
Naona kitu cha tofauti leo, Hassan Mwakinyo kaanza na southpaw mpaka raundi hii ya pili.
nguvu. Kama alivyosema Aidan, oh, left hand nzuri sana na Eribo.
Nice right hand. Oh. Nice right hand. Oh!
Eribo Kaslim Amri. Huyu ni Hassan Mwakinyo na anahesabiwa.
4, 5, 6,
Eribo anahesabiwa. Eribo anahesabiwa.
Naomba tutoke nje ya
7, 8,
Nini sasa?
ulingo.
9, 10.
Eribo anahesabiwa na pambano limekwisha.
Hauruhusiwi kupanda nje ya ulingo.
Hassan Mwakinyo, Hassan Mwakinyo, round ya mapema tu, round ya pili, sekunde za mwanzoni, dakika za mwanzoni kabisa, anatimiza kazi ambayo ilimleta.
Hauruhusiwi kupanda nje ya ulingo. Tukae nje ya ulingo. Hauruhusiwi kupanda ndani ya ulingo, naomba tukae nje ya ulingo.
Si pengine unaweza kusema si kitu kigeni kwa Mwakinyo kushinda kwa TKO ama kwa KO, ni moja kati ya tabia zake Aidan.
Naomba si ruhusa mtu yoyote kupanda ulingoni.
Yes, na kimsingi ni knockout.
Yeah.
Ni knockout kwa sababu mwamuzi alimhesabia Eribo mpaka sekunde 10 na Eribo akaonyesha kutokuwa tayari kuendelea na fight, na mwamuzi akawa ameimaliza hii fight na kumpa ushindi Hassan Mwakinyo.
Hakuna mtu kupanda ulingoni. Tafadhali wote naomba tukae nje ya ulingo.
Tutaenda kuona replay ya kipi hasa ambacho Eribo alikutana nacho njiani na kupelekea kwenda chini na kupelekea fight hii kufika tamati kwenye raundi ya pili ya
Naomba wote tukae nje ya ulingo na tukae chini. Kutoka red corner ring. Najua kutoka red corner
Huyo ni mtu
fight.
Mwakinyo Hassan Mwakinyo, tafadhali naomba tuketi.
mzima, angalia namna ambavyo anafinya macho yake, namna ambavyo unaona kabisa kama ni maumivu ambayo anaambulia.
Naomba tuketi.
Tazama jinsi ilivyokuwa hapa.
Naomba tuketi tu na utulivu, tusiharibu pambano.
Aliingia kwenye mfumo na akutana kwanza na left hand ya Hassan Mwakinyo, lakini vile vile ikawa bado anaendelea kujilinda, lakini ile power hand ambayo alikutana nayo hiyo hapo, left hand ambayo ilikuwa
Tafadhali. Naomba tusiharibu pambano, tuketi chini.
Oh.
ni moja kati ya eneo.
Ilikuwa ni left hook, ilikuwa ni left hook. Left hook kwenye jawline, left hook kwenye jawline ikamkuta Eribo na kumpeleka kwenye canvas na kupelekea fight hiyo.
Hassan, excuse the referee. Hassan, referee.
Oh!
Ilikuwa ni left hook ambayo ilimkamata Eribo akiwa haioni inapotoka kwenye jawline ama kwenye kidevu na kumfanya Eribo kupiga magoti kabla baadaye kuhesabiwa na kushindwa kurecover na fight kufika tamati.
Kwenye kidevu. Yes.
So ilikuwa ni knockout ambayo imetokana na left hook ambayo Hassan Mwakinyo alipiga kwenye upande ambao Eribo hakuiona wakati inakuja na kupelekea hii fight kufika tamati.
Huyo ni bingwa wa zamani wa WBA Pan Africa, UBA Intercontinental, WBF Intercontinental, lakini vile vile ABU Africa, WBO Africa, Hassan Mwakinyo ambaye amepanda majukwaa ya ndani na nje ya nchi. Raundi ya pili imetosha na inaruhusiwa kwenye mchezo wa boxing. Usisubiri mpaka inaweza ikawa ni sekunde ya kwanza tu. Walifanya hivyo kina Mike Tyson.
Yeah.
Kabla hujafumba na kufumbua unakuta pambano limekwisha.
Ikitokea opportunity ya kufanya finishing, fanya finishing. Na hii ilikuwa ni knockout ya punch moja ambayo bahati mbaya ilimkuta Eribo akiwa hajajiandaa na hakuiona ile punch ikiwa inakuja. Na mara zote punch ambayo hauioni ikiwa inakuja ndiyo ambayo inakuumiza na kupeleka chini. Na ndicho ambacho of course imetokea kwenye round ya pili ya hii fight.
Edo Boy ameshindwa kuhimili ile power ya Hassan Mwakinyo. Na Hassan Mwakinyo pengine hiki ndio ambacho alikuwa anawaambia Watanzania, nitawaonesha na mtaenda kumuuliza kwamba manake alisema kwamba yeye ajui ngumi yake inauma kwa kiwango gani. Kwa tunaamini pengine tutamuuliza Edo Boy Stanley Eribo, je, ngumi ya Hassan Mwakinyo ni kwa kiwango gani hasa inapenyeza maumivu? Twende kwa Ali Kashmir.
Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam. Ngumi! Ngumi!
Vitasa Fight Night. Asante za nguvu sana kwa TPBRC ikiongozwa na mwenyekiti Patrick Nyembela, lakini wakati huo tunaye Mheshimiwa Jumaa Hamid wa Wilson, nitambue uwepo wake, pamoja na makamu mwenyekiti wa TPBRC Jacob Mbuya. And now I have official result of the main event. Boxing fans, are you ready? Boxing fans, are you ready? Lakini katika round ya pili tumeshuhudia aliyotokea. And now the winner by knockout in second round, 1 minute, from red corner, Hassan Champions, one time, Mwakinyo.
Aliyoyafanya katika ardhi ya Tanzania. Ukiuliza Tanzania na vivutio vilivyo vingi sana. Ukienda kwenye soko utakutajia Mbwana Samatta, ukienda kwenye masuala ya vivutio utatajiwa Mlima Kilimanjaro, ukija kwenye mchezo wa boxing hutoacha kumtaja Hassan Mwakinyo kwa yale ambayo amekuwa akiendelea kuyafanya kwenye mchezo huu wa boxing. Hii ni moja kati ya tukio kubwa na ni KO pekee kwenye usiku wa leo.
Na ni pambano la kwanza Eribo anapoteza kwenye career yake kama bondia ngumi za kulipwa. Alikuwa hajawahi kupoteza kuja usiku wa leo, na anapoteza kwa knockout ya raundi ya pili, a one punch knockout ambayo alikutana nayo kutoka kwa Hassan Mwakinyo.
Twende kwa Akida Kilango moja kwa moja kwa ajili ya kusikia neno la Hassan Mwakinyo kwa kile ambacho amekifanya. Moja kwa moja inabidi twende kwa Akida Kilango ili kumsikia. Je, angalia mambo yalivyokuwa, hali ishaanza kuwa ngumu. Huyu hapo nilikwambia mtu mzima anamumunya maneno kwa maumivu, anang'ata maneno, anashika kichwa. Alo, alo, Akida Kilango.